Ndugu waandishi wa habari, dhamira ya serikali ni kuhakikisha kuwa kila nyumba, jengo, kiwanja, huduma, ofisi ama eneo la biashara linatambulika kwa anwani ya makazi. Anwani ya makazi inaundwa na namba ya anwani maarufu kama namba ya nyumba, jina la barabara au mtaa na postcode. Postcode ama nchi nyingine zinaita zip code ni utaalamu wa kugawa maeneo ili kurahisisha utambuzi. Kwa hapa Tanzania, mgawanyiko huu umefanyika katika ngazi ya kata, ambapo kila kata ina postcode yake yenye tarakimu 5. Ndugu waandishi wa habari, anwani za makazi zinarahisisha utoaji na upokeaji wa huduma mbalimbali ili kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii, hasa katika zama hizi ambazo mapinduzi ya 4, ya 5 na 6 ya viwanda yanategemea matumizi ya TEHAMA. Na matumizi ya TEHAMA yanalazimu kuwa na mifumo ya utambuzi, na ndiyo sababu ya serikali kuanzisha mfumo huu. Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itakumbukwa kwamba utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ulianza mwaka 2010 na kwa mujibu wa mpango wa utekelezaji ulitakiwa ukamilike mwaka 2015. Hata hivyo, utekelezaji wake ulikuwa wa kasi ndogo ikilinganishwa na matarajio, hali iliyosababishwa kuanzisha kwa operesheni maalum inayojulikana kama Operation Anwani za Makazi, ambapo ilizinduliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 8 Februari mwaka 2022. Operesheni hiyo ilifanyika nchi nzima na kusimamiwa na wakuu wa mikoa wa Tanzania bara na Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba utekelezaji wa operesheni ufanyike kwa miezi 4 kuanzia Februari hadi Mei mwaka 2022. Kwa uratibu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwa usimamizi wa wakuu wa mikoa. Ilipofika tarehe 31 Mei mwaka 2022, utekelezaji wa operation ulikamilika kwa mafanikio makubwa ambapo ulifikia asilimia 95, ambapo zaidi ya taarifa milioni 12.3 za anwani za makazi zilikusanywa na kuhifadhiwa katika mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi uitao NAPA. Utabaini kuwa utekelezaji ulioshindikana kwa zaidi ya miaka 10 uliwezekana kwa muda wa miezi 4 kupitia operation iliyoelekezwa na Mheshimiwa Rais. Maamuzi ya Mheshimiwa Rais ni ya kishujaa, ya kujivunia, ya kihistoria, ya kusifiwa na ya kupongezwa. Pongezi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6. Aidha, ifahamike kuwa nchi nyingi hususan za Kiafrika zimeshindwa kufikia hatua hii ya utekelezaji wa mfumo na zimeanza kuja kujifunza hapa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia utekelezaji wa operesheni hiyo, mfumo wa anwani za makazi umeanza kutumiwa na baadhi ya wananchi na taasisi katika kurahisisha utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, na matunda ama manufaa ya mfumo yameanza kuonekana, ambapo huduma mbalimbali zinatolewa kupitia mfumo wa anwani za makazi kama vile barua ya utambulisho ya kidijitali, navigation services, kuonyesha mahali yani location. Aidha, elimu inaendelea kutolewa kuhamasisha matumizi hayo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ni endelevu, na kwa sababu ya mabadiliko ya makazi, wakazi na huduma, hivyo shughuli mbalimbali za mfumo zinaendelea kutekelezwa ikiwemo kukusanya, kuhakiki na kuhuisha taarifa za anwani za makazi.
Kuboresha utendaji kazi wa mfumo wa NAPA, kutoa elimu kwa umma na kuhamasisha utekelezaji, uendelezaji na matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Katika kuendeleza jitihada zilizoanzishwa kupitia Operation Tagi, serikali imeona ni vyema kuwa na maadhimisho ya wiki ya anwani za makazi yatakuwa yanafanyika kila mwaka. Kufanyika kwa maadhimisho hayo kutaongeza hamasa kwa taasisi za umma na binafsi pamoja na wananchi kuweza kutambua na kutumia anwani za makazi katika shughuli za kijamii na kiuchumi. Vile vile, maadhimisho haya yanatarajiwa kuongeza kasi ya utekelezaji wa matumizi endelevu ya mfumo wa anwani za makazi. Ndugu waandishi wa habari, kilele cha maadhimisho haya kinafanyika tarehe 8 Februari mwaka 2025 ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha kwenye maonyesho yanayoendelea ambapo huduma mbalimbali zinatolewa kutoka kwenye wizara na taasisi zifuatazo: Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, RITA, NIDA, UXA, TTCL, TCRA, TCRA CCC, ICT Commission, Posta, NEMC, Tume ya Taarifa Binafsi, makampuni ya mawasiliano kama YAS, benki ya NMB na TANAPA. Ndugu waandishi wa habari, nihitimishe kwa kutoa rai kwa wananchi kuhakikisha wanazifahamu anwani zao za makazi na kuzitumia katika kujitambulisha. Kwa ufafanuzi zaidi, wafike kwa watendaji wa mitaa, vijiji ama kwa sheria zao au kwa waratibu wa mfumo wa anwani za makazi wa halmashauri. Kutambua na kutumia anwani za makazi kutakuwa ni kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu. Aidha, ni waombe waandishi wa habari kushiriki ipasavyo katika kuhabarisha umma kuhusu mfumo wa anwani za makazi, ikiwa ni pamoja na kushiriki ipasavyo katika wiki ya anwani ya makazi. Vile vile niombe kutoa shukrani za dhati kwa Waheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye leo amewakilishwa na Dr. Festo Dugange ambaye amekuwa mdau mkubwa katika utekelezaji wa mradi huu wa anwani za makazi. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambao kwa pamoja wamekuwa wadau wakubwa, lakini washukuru wadau wote, taasisi zote ambazo nyingine zimewakilishwa hapa na zina mabanda ya maonyesho kwa kuwa wadau wakubwa wa wiki ya anwani za makazi.